Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy, na Mungu ametupa neema kuangalia mada hii ambayo nataka tujifunze ili tupate maarifa ya kuweza kutawala hapa duniani. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba siku ukiwa na watu wa hivi utakosa mwelekeo bila kujua. Kwa hiyo wapige chini haraka. Watu wa hivi si mpango wa Mungu kuwa nao kwenye maisha. Watu wa hivi watakuchosha, watu wa hivi watakuharibia, watu wa hivi watakufanya ukose mwelekeo. Kwa hiyo watu wenye mambo haya sita si wa kuweka karibu hata siku moja. Cha kwanza ni watu wanaokukatisha tamaa kwa kila kitu unachofanya. Ulishawahi kuona una marafiki au una watu wa karibu yako, lakini badala ya kusupport, badala ya kukutia moyo, wao ndo wana act kama njia ya kukuvunja moyo. Si kusema kile wanachokushauri labda ni kitu wanakushauri kitu kizuri, hapana, ila ni kitu ambacho kwa kila unachojaribu wao wataleta mifano ya watu waliofeli, wataleta mifano ya watu ambao hawakuweza. Lakini kumbuka, maisha yako ni maisha yako. Lakini pia mtu aliyefeli hawezi akawa ni kigezo cha wewe kufeli. Kuna business idea, mtu mmoja anaweza feli, mwingine afanikiwe. Kwa hiyo watu wasije wakawa ni chanzo cha kukufelisha. Japo kama ni ushauri mzuri unaweza usikilize, lakini kila ambacho kinatoka nje kina possibility ndogo ya kukufanikisha. Lakini ukijikita kusikiliza Roho Mtakatifu ndani yako, kuna possibility ya kufanya maamuzi na kuwa mtu mkuu duniani. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba wale waliofeli sana na wakashindwa kujaribu tena watakufanya usiinuke tena. Hao watu si wa kuwa karibu nao au si watu wa kusikiliza sana, kwa sababu asilimia kubwa watu waliofeli na kushindwa kujaribu tena wanahisi kuinuka tena huwa hakupo, na wanahisi kwamba hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kufanikisha jambo fulani, na wanaamini kwamba maisha ni magumu. Sasa watu wa vile si watu wa kuwapa fursa kwenye maisha yako. Lakini watu watatu ni wale ambao siku zote wanaamini kwamba wanakuonea wivu wakikuzunguka kukusema vibaya. Ulishawahi kuona watu fulani wanakusema vibaya? Ulishawahi kuona watu fulani wana wivu juu yako? Watu hao ni watu hatari ambao wanaweza kufanya chochote ili mradi uanguke. Kwa si watu wa kuweka karibu, kwa sababu hata wachawi walianza kama watu wenye wivu, kwa hiyo wakaanza kupanga mipango ya kuharibu maisha ya watu, wakawa wachawi. Lakini nne ni wanaokuchongea na kuharibu kila fursa ya maisha yako. Ushawahi kuona labda ni bosi wako kazini, labda ni wafanyakazi wenzako, labda ni kwenye biashara, labda ni ndugu zako, ni majirani zako, ni maadui zako. Wao ni lengo la kukuchongea ili waharibu na kufunga kila fursa yoyote inayokuja kwenye maisha yako. Sasa ukiona una watu wa hivyo, si watu wa kuwapa fursa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni wanaokutenga na Mungu. Nikiwa na maana gani? Ushauri wao, lakini ndotoni utaweza kuwaona wanafanya vita juu yako, au kwenye maono, au kwenye maisha ya kila siku utaona wanapiga vita juu yako, unaona wanajipanga ili kukuangusha, unaona wanajipanga ili kukuharibu, unaona wanakusema vibaya wazi wazi ili waharibu maisha yako. Watu wa vile, anza kuwa makini nao, anza kuwaweka mbali. Lakini kitu cha sita, wachawi, waganga na wasoma nyota ni watu ambao ni hatari sana. Na wewe mwenyewe kama una tabia ya kusoma nyota au una tabia ya kwenda kwa waganga,